Simameni. Simama. Tembea. Tembea, wahi. Simama. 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 Fanya kazi. Fanya kazi. Fanya kazi. Fanya kazi. Simama. Simama. Simama, fanya kazi.
Nani? Nakupa onyo, ulichokiona ukimwambia mtu na kuua.
Dogo, wakati tatizo linatokea hilo ulikuwepo?
Hapana.
Nenda tukamwite balozi wa mazingira haya aje.
Ndio bwana mwenyekiti wa mtaa wetu wa Bonite. Se, hakuna sababu umenenepa kweli mheshimiwa.
Aise, Mungu ni mwema, tunamshukuru Mungu.
Kweli kweli.
Chama.
Se bana, mi juzi kati ndo nimetoka safari kufika hapa Bonite.
Na mimi naona ulikuwa haupatikani kijana.
Kweli. Se bana, kumebadilika, mmechapia kazi kweli kweli.
Aise, tunajitahidi kidogo kidogo, wananchi wetu wanatupa ushirikiano, mambo sio mabaya, tunapambana kadri ya uwezo wa Mungu.
Ndio. Se mzee, mheshimiwa.
Naam.
Hii miaka miwili ambayo imepita sipo hapa mtaani kwetu, nimeikuta Bonite imebadilika sana, maendeleo kama yote.
Aise, imebadilika kidogo ila sio sana, tunapambana kidogo kidogo.
Vipi lakini hii shule ya Bonite B tumeacha tumesombea mawe. Sasa hivi marekebisho yameendelea, yanaendeleaje sasa hivi?
Aise, mambo yapo vizuri kwa sasa.
Ndio.
Injinia ameshakuja, ameshapima sehemu ya kujenga ipo vizuri, lakini vile vile mheshimiwa mbunge alishatuingizia mifuko 100 ya simenti ya kuanzia.
Okay.
Kwa hiyo mambo yapo vizuri.
Ndio.
Tofali kama unavyoona wananchi walijitolea wakafyatua pale, tofali zipo. Kwa hiyo nadhani mambo sio mabaya, muda si muda tunaanza kuinua jengo. Sema tu kuna changamoto ambayo ipo hapa iliyojitokeza hapa katikati. Changamoto hiyo naona tayari imeshaisha, kwa hiyo mambo sio mabaya.
Ndio.
Fundi yuko tayari, tulishaandika barua mtandaoni, barua ya maombi kwa watu wajitokeze kutuma maombi. Kama una ndugu yako ni fundi, unaweza kumwambia akatuma maombi kupitia njia ya mtandao, akapewa jengo, akatujengea hivyo vyumba vinne vya mwanzo pamoja na ofisi ya mwalimu mkuu. Kwa mambo sio mabaya ndugu yangu.
Okay. Se, ama kweli kiongozi. Maendeleo Anaenda hivi ni kuchapa kazi, kuchapa kazi. Inatakiwa kweli kweli.
Sisi tumejitahidi.
Habari ni kiongozi.
Safi mtumishi, mambo yanaenda ndugu yangu.
Sasa namshukuru Mungu.
Ndio, ndio. Sote ni hivyo.
Umetulia.
Tumetulia kabisa.
Kwema kijana.
Salama salama kabisa.
Umetulia.
Nimetulia.
Mimi niwaache kwanza, naenda kanisani mara moja.
Sawa, wahi wahi, hamna shida, na si tuombee.
Haya, haina noma.
Usisahau mtumishi kutuombea.
Haya, haina shida.
Sawa sawa.
Haya.
Bwana, huyu mchungaji mbona bado kijana kijana huyu?
Alibarikiwa bado mapema, lakini shughuli ya Mungu au shughuli yoyote inakuwa ni vyema ukianza wakati bado ni kijana.
Ndio.
Unakuta unatumika vizuri na unakuwa na muda wa kumtumikia Mungu vizuri vizuri, au kutumikia hiyo kazi ambayo unaifanya inakuwa ni nzuri.
Kweli bwana ise. Kumbe neno la Mungu bwana ni upao, nimeamini. Kama kijana wa hivi ndo anamiliki kanisa.
Hicho ni kipawa na kanisa lake liko hapo juu ndo anachunga. Anachunga hapo juu.
John.
Ndio jina lake hilo.
Blaza vipi? Kwema?
Kwema kabisa.
Ndio bro.
Babu vipi?
Umetoka nyumbani?
Nimetoka nyumbani.
Unaonekana mwanaharakati kweli wewe.
Ndio, hata wewe mwenyewe. Mwenyewe ulikuja juzi hapa, unaona sasa umeanza hata kuzunguka mitaani.
Alikuwa anaongea na kiongozi wetu mwenyekiti.
Hata kutoka nyumbani hamna.
Ndio, mlachi umefunga lakini maana uwezi na
Tayari. Kiongozi vipi?
Safi kabisa.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Bana, mimi nilikuwa nimekuja kwako bana, ila nimekuona nimeona.
Karibu ndugu yangu.
Ndio. Mambo mengine.
Safi kabisa, tunamshukuru Mungu.
Kama kawaida.
Ndio, ndio.
Ndio naona huko na brother zangu.
Nipo na kijana hapa.
Ndio. Mwenyekiti, kilichonileta ni kitu hiki kimoja.
Naam. Naam.
Mimi nilikuwa nazunguka zunguka, nilikuwa nimeenda kutafuta miti.
Naam.
Nikaona mti mwingine sasa.
Naam.
Kama nimeenda kuukata.
Ndio.
Nilifika pale, baada ya kuanza kuukata, nikaona kama mauzauza fulani.
Naam.
Niliangalia vizuri nikakuta watu hao watatu.
Watatu.
Wawili kwa siwafahamu.
Naam.
Nikafahamu mtu mmoja.
Mmoja.
Baada ya hapo
Ndio.
nikajibanza sehemu fulani kwenye mti fulani.
Naam.
Sasa mwenyekiti
Naam.
alikuwa analimisha msituni.
Naam.
Kwani msituni. Maana walikuwa wanalima kwa fimbo. Wanawacharaza fimbo kweli kweli.
Na wewe kabisa uliona kwa macho yako.
Mimi niliwaona kwa macho yangu mawili. Hapo hapo kawayeyusha.
Ndio.
Alipowayeyusha na yeye akayeyuka.
Habari ya uzima. Amina. Bwana, taarifa yenu nimeiona, ila nimeikuta iko sawa. Yaani mimi niliwaambia mniletee taarifa ambayo imekamilika. Kuiona nimeiona, lakini haijakamilika. Yaani penyewe kurudiwa ni lazima kwa sababu haiko sawa. Hapo penyewe ni sawa. Mbadilishe, mkae tena vikao, mniletee taarifa ambayo imekamilika sana. Haya, poa.
Yaani brother, unachokiongea ni ukweli au nani mwenyekiti, inaonekana sio huyu mchungaji amepita sasa hivi.
Kabisa.
Kwa maelezo yake anavyosema, anasema ni huyu huyu John.